Umepiga babu.
Unaona nyekundu inawaka? Ina maana uruhusiwi kukatisha hapo. Ina maana muda huo sasa itakuwa upande wa pili ule wa pili pale juu inakuwa inawaka taa ya njano. Ina maana imeruhusu magari yapite, ila wewe mtembea kwa miguu umezuiliwa. Na ile nyekundu, sawa eh? Na hiyo itadumu kwa dakika moja. Baada ya dakika moja kuisha, wewe hapo sasa ndio unaweza nini? Ukabonyeza pale. Ukishabonyeza itawaka taa ya kijani. Itatokea picha ya mtu pale chini. Unaona chini pale? Pale chini pale. Chini yake, unaona nyekundu? Ile chini yake ile ukibonyeza itakuja kijani. Atatokea mtu wa kijani, sio eh? Ukishabonyeza kija mtu wa kijani, hizo unazoziona ziko kwa nyuma kule, zile za nyuma ni za magari, sio? Na pikipiki na nini. Kwa hiyo ingekuwa vizuri, lakini kwa maelezo haya nadhani mmeelewa, sawa jamani? Au kuna mtu hajaelewa? Uko kwa chini unabonyeza, na kwa upande ule kule, ile pale ambayo unaiona pale chini, sawa eh? Mmenielewa? Hiki kivuko kinaitwaje? Zebra? Au kwa Kiswahili nini? Kivuko cha watembea kwa miguu, sawa eh? Au wengine wanaita zebra crossing na nini, lakini inaitwa nini? Pedestrian nini? Pedestrian crossing, sawa eh? Ambayo tunapenda kusema kivuko cha watembea kwa miguu au wengine wanaita zebra crossing, sawa jamani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Eferi kutoka shule ya wavulana ya Usa Boys. Tunatamani kuona kwamba elimu ya usalama barabarani inakuwa kwa kasi na wanafunzi wetu wanaweza wakaitumia kwa ajili ya usalama wao, lakini waweze kuitoa hata kwa wazazi na walezi na jamii nzima kwa ujumla wake. Kwa hivyo tunashukuru jeshi letu la polisi kwa ushirikiano wanaotoa. Hata tulipokuwa darasani tumepata mengi, tumepata kujua haki zetu mtu anapokuwa amepata ajali. Kwa hivyo tumejifunza mengi. Naam.